Halo, halo, shalom. Bwana asifiwe. Jina langu ni Pastor Paul Atino Omayio na karibu katika Bible study yetu ya siku ya leo. Leo tutaenda kujifundisha kitabu cha Mwanzo 3, Genesis chapter 3. Hii ni Bible study ambayo tunajifundisha kuanzia kitabu cha Mwanzo na tunaendelea, tunafanya sura moja kwa kila wiki, na kwa hizi wiki ambazo zimepita tumefanya utangulizi, tumefanya chapter 1 na chapter 2, na leo tutaangalia chapter 3. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na fadhili zako, asante kwa uhai, asante kwa damu ya Kristo ambayo imetuponya, ambayo imetuunganisha pamoja na wewe. Na asante kwa neno lako ambao ni chakula cha kiroho, ambao neno linatutia moyo, neno ambao linatuelekeza, neno ambao ni mwanga katika nyakati za giza. Tunaomba ya kwamba neno lako likapate nafasi katika maisha yetu. Hata tunapojifundisha kutoka kitabu cha Genesis chapter 3, Baba, ninaomba utufungue macho yetu ya kiroho tukapate kuona yale ambao unatuangazia. Nataka tufungue mioyo yetu tukalipokee neno lako Bwana. Ufungue mikono yetu tukapate kulitenda neno lako Mfalme. Asante kwa sababu neno lako linakuja kama uponyaji. Neno lako linakuja ili likapate kutuokoa. Neno lako linakuja likapate kutuhimiza na kutuonyesha yale ambayo unataka tuyafanye. Kwa hivyo ninaomba wote ambao wanalisikiza neno lako siku ya leo wakapate kuungana na hili neno Bwana. I pray for a connection. I pray that let them connect to what you are saying so that neno lako likapate kuwa la faida juu yetu Bwana. Roho Mtakatifu, tuongoze na utuzungumzie katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Vile tunavyofanya katika Bible study yetu ni ya kwamba tunahimiza kila mmoja wetu ukapata kujisomea neno la Mungu. Kwa hivyo kabla hujasikiza haya maelezo kidogo juu ya chapter 3 of Genesis, ningekuhimiza uchukue muda sasa hivi, uchukue Biblia yako na ujisomee sura yote ya Genesis chapter 3. Kwa sababu vile nilisema kwa nilipokuwa nikiongea juu ya chapter 2, hatuna haraka ya kusikiza ni nini pastor anasema, ni nini mtumishi anasema, ni nini watu wengine wanasema. Biblia inasema katika nyakati za mwisho watu watakusanya manabii na walimu ambao wanasema yale mambo masikio yao yanapenda kusikia. Na kwa hivyo tukiwa na hii habit ya kuinua maneno ya watu zaidi ya neno, hata mtu akisoma neno unangoja atamaliza lini, nataka kusikia ni nini anataka kusema, nataka kusikia ufunuo, nataka kusikia neno la kunifurahisha. Yaani tunainua maneno ya binadamu zaidi ya neno la Mungu. Hiyo ni kosa ambalo tumejiingiza kwa nyakati hizi ambazo tunaishi katika kanisani, na ni vizuri Roho wa Mungu anatuonyesha. Kwa hivyo ningependa sasa hivi maneno ambayo nitayasema sio muhimu kuliko neno la Mungu ambalo limeandikwa katika Biblia. So take your time right now, go to Genesis chapter 3 and read the whole chapter. Uliza Mungu akuzungumzie, andika chini yale ambayo unasikia Roho wa Mungu ana impress katika hati yako. Ya, ile kile kifungu kiandike chini, na ukimaliza speak to God about it. Pray about what God has spoken to you through Genesis chapter 3, and then unaweza rudi hapa baadaye usikie na mimi ni yapi yale ambayo Mungu alinizungumzia nilipokuwa nikijifundisha Genesis chapter 3. Labda yale Mungu atakuzungumzia kwa hii YouTube channel, kwa sababu tutaweka kwa YouTube channel, na wewe unaweza enda hapo chini uandike na you share, because Mungu anaweza nizungumzia hili na wewe akuzungumzia hili, lakini sisi wote tukishiriki pamoja yale Mungu ametuzungumzia kama kanisa, tunasema asante Bwana kwa haya ambao umetuzungumzia. Kwa hivyo karibu, nenda, chukua Biblia yako na usome. Ningependa kuwakaribisha Kwa wale ambao wamesoma, umechukua muda wako, umejifundisha, umejisomea Genesis chapter 3. Na mimi pia hii sura ya Genesis chapter 3 ilinibariki sana, kwa sababu katika hii sura niliona mambo matatu. Niliona what we call in English the fall, the curse and the promise. Kwa Kiswahili, anguko ama kuanguka kwa binadamu katika dhambi, ama kuanguka kutoka utukufu ambao Mungu alikuwa amemuumbia. Na pia katika hii sura ninaona juu ya laana, na pia ninaona ahadi ya Mungu. Ile mada ya kwanza ama the first theme ambayo ningependa kuzungumzia katika hii chapter, the first theme is about temptation and the lust and the nature of sin. Ukiona katika aya ama mstari wa 1 mpaka 6 inazungumzia juu ya majaribu na tamaa ya kimwili na pia asili ya dhambi. Hapa ndio mara ya kwanza katika Biblia tunaona vile dhambi iliingia na ikaharibu uhusiano wa binadamu na Mungu. Ningependa uangalie Genesis chapter 3 verse 1. Inasema, did God really say? Je, Mungu amesema kweli? Shambulio la kwanza la shetani ni dhidi ya neno la Mungu. Kuanzisha mashaka, distortion na denial ya the word of God. Hapo ndio dhambi huanzia, na hapo ndio shetani anashambulia mara ya kwanza. Attack against the word of God in creating doubt, distortion, upotoshaji na denial ama kukataa neno la Bwana. Ndio ndiposa shetani anakuja anamwambia Eve, kweli Mungu, je, Mungu amesema hivyo kweli? Did God really say? It's very important to be very keen about doubting God's word or distorting or denying what God is saying. Na Biblia inasema after shetani ameweka hayo mawazo ndani ya akili na moyo wa Hawa, Eve, ndiposa ukisoma hapo Biblia inasema ya kwamba ndio Hawa aliona kwamba tunda lilikuwa la kupendeza, lilikuwa zuri kwa macho na kutamanika kwa kupata hekima. After doubting God's word is when now Eve sees that the fruit, from the tree that God had told them not to eat was good for food, pleasing to the eye, and desirable for gaining wisdom. Tunapoanza kushuku neno la Mungu, tunapoanza kukataa neno la Mungu, ndio ile tamaa ya mwili inapata nafasi, ile tamaa ya macho inapata nafasi, na kiburi cha maisha kinapata nafasi. So good for food illustrates the lust of the flesh. Pleasing to the eye inatuonyesha the lust of the eyes, na desirable for gaining wisdom ndio ile pride of life, kiburi cha maisha. Ukisoma mstari wa 6 ndio Biblia inasema baada ya hiyo she took the fruit and ate it and gave to her husband who was with her. Alichukua lile tunda akala na akampa mumewe ambaye alikuwa na yeye. Ni nini ambayo Mungu anatufundisha katika kwa hii theme ya kwanza? Ni ya kwamba sin is born from the desire, and when it is fully grown it brings death. Na hiyo unaweza soma kitabu cha Yakobo, James chapter 1 verse 14 mpaka 16, ya kwamba dhambi hutokana na tamaa, tamaa ya pesa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya kiburi, kutaka kuwa kama wengine na kujiinua, na hapo ndio dhambi hutokezea. Na hiyo ikishazaa inaleta mauti. Be aware of how Satan still uses the same three temptations today. Arm yourself with scripture and resist like Jesus did. In fact, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 4 utapata kwamba shetani alifanya the same strategy yenye alitumia kwa Adam na Hawa. Of course, aliongea na Eve kwanza, is the same strategy alitumia kwa Yesu. Nakumbuka akimwambia, oh, uko na njaa, si ubadilishe hii mikate ama hii mawe ikuwe mkate ukule. What was Satan appealing to? He was appealing to tamaa ya mwili, tamaa ya material things. Oh, uko na njaa, hauna nguo mzuri, hauna gari mzuri, you know these material things. Na jambo la pili, shetani alifanyia Yesu nini? Alimwambia, alimchukua akamwonyesha, akamwambia ya kwamba unaona hizi vitu zote ni zangu, mali hii yote, kingdoms na ufalme zote ni zangu, naweza kukupatia kama unaweza bow down and worship me. He was appealing to the lust of the eyes. Biblia inasema alimchukua juu ya huko juu akamuonyesha, akamwambia tazama, angalia. What we see is very important. Na ya mwisho, unakumbuka shetani amfanyia nini Yesu? Alimwambia ya kwamba kama unaweza jirusha kutoka hekaluni na Mungu atatuma malaika wake watakushika na hutaumiza mguu wako. What was he trying to tempt Jesus on? Ile inaitwa kiburi cha maisha, ya kwamba Yesu angeenda ajirushe kutoka huko juu ndio ionekane ya kwamba kuna Mungu, kwa sababu Mungu atatuma malaika amshike. Na Yesu hakwenda kujionyesha, hakusema wacha nifanye hivyo ndio Mungu wangu aonekane. Alimwambia wewe, don't tempt or don't put your God into temptation. Alisema usimjaribu Mungu. Na ingekuwa wengi wetu siku hizi tungesema huu ni wakati wa Mungu kujionyesha. Mungu ambaye analeta moto kutoka mbinguni, nataka hawa majirani waone ya kwamba mimi namwabudu Mungu wa ukweli, wacha Mungu atende jambo. Na kusipo kujua ya kwamba sometimes the devil anatutempt ndio hiyo pride ikuje. Hata hiyo kutaka kuonyesha watu ya kwamba Mungu wako anakutendea ni pride. Yaani haufanyi hivyo Mungu apokee utukufu. Wakati mwingine unafanya hivyo, unataka Mungu akubariki, Mungu atende miujiza, Mungu afanye kitu katika huduma yako, ndiposa watu wao ama wale mlikuwa mmekosana na wao ndio waone ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Let us be very careful. Of course Mungu anaweza fanya miujiza na mambo makuu kuonyesha utukufu wake. Na alifanya miujiza, Yesu alifanya miujiza, hata alifufua wafu. Lakini pia kutenda miujiza na Mungu kutufanyia mambo makuu inaweza kuwa ni njia ya shetani anatusukuma, ama kimwili tamaa, the pride of life inatusukuma tuombe Mungu afanye mambo fulani ndio watu waone, ndiposa na sisi tukue na jina. Baada ya kusema Yesu ainuliwe na jina liinuliwe, tunataka tukue na ushuhuda, useme mimi sikukuwa na jina, lakini angalia jina langu leo ninajulikana. Let us be very very careful, kwa sababu shetani bado anatumia hizo mbinu, those three ways of temptation: the lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride of life. Lakini hiyo kitabu cha Mathayo 4, Yesu anatufundisha jinsi tunaweza jikinga na kutambua hizo mbinu za shetani na kuzishinda. Yeye mwenyewe alitumia neno, alisema it is written.
Akimuinulia hivi anamwambia it is written. Anamuinulia ya tatu anamwambia it is written. Ndiposa nasema ndugu wenzangu, Wakristo wenzangu, tuishi katika neno, tulisome, tutafakari, tulijue neno, ndiposa shetani akileta vitu anainua katika macho yetu, katika tamaa za mwili, tunasema it is written. Tunashinda shetani kwa nguvu ya neno la Bwana. Amen, amen. Mada ya pili ama the second theme katika hii chapter ni kutoka verse 7 to verse 13. Kama uko na Biblia yako, you can look at verse 7 to verse 13. And here we see the theme of guilt, shame and broken fellowship. Tunaona aibu, hatia na uhusiano ambao umevunjika. Kwa sababu walipochukua lile tunda, they disobeyed what God had told them. Biblia inasema that their eyes were opened and they realized that they were naked. Macho yao yalifumbika, wakajua kwamba walikuwa uchi. Sin leads to shame, fear and blame shifting. Dhambi huleta aibu, hofu na kulaumu wengine. Na walifanya nini? Walianza kujifunika kwa majani ya mitini, ishara ya kujihesabia haki. They tried to be self-righteous. When they discovered they are naked, Mungu ametoa ule utukufu ambao ulikuwa unawafunika. Wameanguka, ndio tunasema the fall. Wameanguka kutoka ule utukufu wa Bwana. Walifanya nini? Badala ya kurepent na kunyenyekea na kumtafuta Mungu, walianza kujifunika. Na ni mara mingi sana tunapoanguka katika dhambi hatukubali. Either tunaanza kulaumu wengine. Unaona, Adam alianza kumlaumu Hawa, Hawa akaanza kumlaumu ule nyoka. Badala ya kuchukua self responsibility na kusema Mungu nisamee, nimeanguka, tunaanza kulaumu wengine ama tunaanza kujifunika. Labda mtu anakuconfront, kiongozi kanisani ama dada katika Kristo anakuconfront about dhambi fulani ama kitu ambao sio kuelekeza katika neno la Bwana, na badala kunyenyekea na kukubali na kuomba msamaha na kurekebisha na kuomba damu ya Yesu itufunike, tunaanza kulaumu wengine, tunaanza kulaumu shetani, tunaanza kujifunika. Hata wengine tunatoka kanisani tunaenda kanisa ingine, na hata ukienda hiyo kanisa ya pili, Roho Mungu atakufuata tu huko, na huko ni wakati tu, it's just a matter of time, you will be corrected again. Na kwa sababu you don't want to confront your pride, utatoka hiyo kanisa na utaenda, utapata unazunguka makanisa yote. Sio makanisa yote ni, ati makanisa yote ni mabaya. Labda inabidi ujiangalie we mwenyewe. So we see here ya kwamba Adam and Eve walianza kujifunika kwa majani ya miti, lakini cha kuhuzunisha ni kwamba the sin separated them from the fellowship with God, ya kwamba dhambi ziliwatenga na ushirika wa Mungu. Biblia inasema hakuna chochote kinaweza kututenga na upendo wa Mungu, lakini dhambi inaweza kututenga kutoka ushirika. Kuna tofauti kati ya upendo wa Mungu na ushirika na Mungu. Upendo wa Mungu hakuna kitu kinaweza kututenganisha, hata dhambi. Lakini ile fellowship, ile ushirika na Mungu inavunjika unapofanya dhambi. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. The theme number 3 katika Genesis chapter 3 unaweza ipata katika verse 14 mpaka verse 19. Mada ya tatu ni ya kwamba ni juu ya judgment and the curse. We see that the result of this sin is that God gives judgment. Mungu alitoa hukumu na laana kwa dhambi.
Sio kwa sababu hakupenda Adam, hakupenda Hawa, but sin must be judged and punished. And kwa sababu Mungu ni mtakatifu na ni Mungu ni mwenye haki, he cannot go against his nature of justice by closing his eyes to sin. Mungu hawezi kufumba macho dhambi ikifanyika ati kwa sababu hakuna upendo, lakini Mungu akona upendo kwa mkono mmoja na pia kwa mkono mwingine yeye ni Mungu wa justice. Na Mungu ana balance hii namna gani? Anaibalance rahisi sana. Kama kuna dhambi, ni lazima Mungu anatoa hukumu. Ule nyoka, the serpent, was cast, akaambiwa atatambaa siku zote za maisha yake. Mwanamke na yeye akapata laana na hukumu, akaambiwa kupata watoto ama kuzaa itakuwa na uchungu. Na mwanaume naye akaambiwa utafanyia kazi ardhi kwa taabu. You must toil the ground. Nakumbuka chapter 2 nilisema kazi sio laana, lakini kufanyia kazi ardhi kwa taabu ndio laana ilikuja baada ya kufanya dhambi. Kupata watoto sio laana, but uchungu wa kuzaa ndio laana. The consequences of sin. Leo uumbaji wote unaugua kwa uzito wa dhambi. The effects of sin, athari za dhambi zinakuwa binafsi, lakini pia zinaathiri jamii na hata zinaathiri kimazingira. So before utende jambo ambalo litaleta hukumu na laana ya Mungu katika maisha yako, fikiria sio wewe peke yako, kwa sababu itaathiri jamii yako, itaathiri mazingira na itaathiri watu ambao wako karibu na wewe. God takes sin seriously and God must punish sin. Hata leo Mungu anatoa hukumu juu ya dhambi. Tunaishi wakati wa neema na wakati wa upendo wa Mungu, lakini Mungu hajabadilika. Anajua vile anaweka neema yake na anajua vile anaweka hukumu yake. Kwa hivyo dhambi sio kitu ya kuchezea ukisema Mungu anaelewa, nitafanya tu, nikirudi sitaomba msamaha, Mungu ata. Usifanye mchezo na Mungu. Mungu anaweza kukusamehe dhambi, but the consequences of sin can follow you up. Mungu anaweza kukusamehe dhambi na kila mara, hata ukifanya dhambi mia, 1,000 na milioni ngapi, ukikuja uombe msamaha utapata msamaha, lakini effects of sin zitabaki. Ndio hata ukienda, for example, ukienda kuiba, ugongwe panga na ukatwe mkono, alafu uokoke, huo mkono utamea tena? Si utakuwa na hiyo mkono mmoja like a scar ya kukumbusha the effects of sin. Na hiyo ni kwa kila jambo ya dhambi. Tunapofanya dhambi, wacha tukumbuke God can forgive us, but the effect, the consequences of sin persist. Nakumbuka Daudi alifanya dhambi na Bathsheba. Si Mungu alimsamehe, lakini ule mtoto wa lile tendo Mungu hakumponya. Hata kama Daudi alilia, akaomboleza, akafast na kuomba, huyo mtoto alikufa. God was teaching us a lesson that don't joke around with sin. Sin has serious consequences. Lakini ujumbe mpya and the good news ni katika mstari wa 15. Biblia inasema he will crush your head and you will strike his heel. Tunapata theme nyingine hapa inaitwa the first gospel. Katika Genesis 3:15 ndio tunapata ya ile injili ya kwanza, unabii wa kwanza juu ya Masia ambaye ni Yesu Kristo unatolewa katika Genesis chapter 3 verse 15. Mungu anapomwambia huyu shetani ya kwamba uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo utafanya nini? Utaponda kichwa chako. Na Yesu ndio uzao Huu ambao tunaona anayemshinda shetani kupitia kwa msalaba. Of course shetani inasema hapa utamuuma kisigino. Na kuuma kisigino ni kama ile shetani alifikiri Yesu kusulubishwa msalabani, sasa ameshindwa. Lakini baada ya siku ya tatu tunajua katika nguvu za Roho Mtakatifu Yesu alifufuka. Kwa hivyo shetani alimuuma kidogo huyu uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo kwa kumsulubisha, lakini ujue pia hiyo ni mpango wa Mungu wa ukombozi. Lakini siku ya tatu Yesu akainuka na kichwa cha shetani kikapondwa completely. Tukapata ushindi kupitia kwa msalaba wa Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Na ukiangalia katika mstari wa 20 mpaka 24, nikimalizia, inaongea juu ya theme ambayo nitaongea ya mwisho, ambayo ni kufukuzwa, dhabihu na rehema. The exile ama being chased away from the Garden of Eden, sacrifice na neema ya Mungu. Tunaona hapa ya kwamba Mungu anatengeneza mavazi ya ngozi, dhabihu ya damu ya kwanza kwa ajili ya dhambi. Kwa nini? Biblia inasema without the shedding of blood there is no forgiveness of sin. Bila dhabihu ya dhambi hakuna kusamehe dhambi. Kwa hivyo kumbuka, Adam na Hawa walianza kujifunika na matawi ya miti. Self-righteousness is not good enough. Lakini hapa Mungu akachukua mnyama, akamuua, akatoa damu, akafanya dhabihu na akatengeneza ngozi na akachukua ngozi ya ule mnyama akatengeneza nguo akamvisha Adamu na Hawa. So through the blood sacrifice, God restored that relationship. Akafunika ule uji wa Adam na Hawa. Na ndiposa tunaona katika Old Testament yote kuna hiyo sacrifice ya animals. Lakini katika msalaba Yesu ndiye alitoa dhabihu ya mwisho na ya maana. Hizi dhabihu zingine zote zilikuwa zinafunika dhambi, lakini dhabihu ya Yesu Kristo iliosha na kutoa dhambi zote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu na macho yake hawezi kuangalia dhambi. Ndiposa ile damu ya wanyama ilikuwa inafunika zile dhambi, ndio Mungu akiangalia mwanadamu asione dhambi, kwa sababu Mungu akiona dhambi anafaa kuue. Lakini damu ya Yesu inaosha. The blood of Jesus takes away the sin. And that because it's the most powerful sacrifice to be ever given. Lakini hata kama Mungu alisamee Adam na Hawa, akarestore ile relationship, akawafunika, lakini the consequences of sin ziliwafuata. Hakuwaacha waendelee kukaa katika ile bustani ya Eden, aliwafukuza. Akawaambia nenda huko nje, Adam, enda uchape kazi, uumie kabisa, utoe jasho ndio ulishe familia yako. Na Hawa, enda uzae vijana huko nje, usikie uchungu. What does that tell you? Ni ile jambo nilikuwa nakwambia that don't joke around with. That's how God tempers his mercy and his judgment. Kama Mungu anakusamehe dhambi, anakufunika, badala ya kukuua. Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, lakini the consequences of sin zinakufuata. Mungu lazima akuwe mwaminifu katika justice yake. Ndiposa aliwafukuza, lakini hata hakuwafukuza vile walikuwa naked, aliwafunika kwanza kwa sababu ya neema na rehema zake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu we ni mtakatifu. Asante kwa neema na fadhili zako. Tunapofanya dhambi, tunaomba utusamehe, tufunike na damu ya Yesu, tuoshe na damu ya Yesu. Tupe neema, Mfalme, tusaidie, tusichukulie dhambi kihorera ama kiupesi, but help us, God, to live a life that is holy, And acceptable before you. Give us the power to overcome sin. In Jesus' name we pray.